Wewe jinsi ulivyo ufanani kuwa na yani ufanani.
Wewe dokta, sidhani kama hichi ndio kilichokuleta hapa. Naomba ufanye kilichokuleta, niandikie ripoti mimi niondoke. Sije kusikiza upumbavu wako. Sawa eh? Kama hichi ndio ulichotaka kumwambia na huyo ndo kawaida yake, wala sishangai. Mimi nimekuja hapa, mimi heshimu kwamba mimi ni mke wa mtu, naomba niandikie ripoti niondoke.
Warembo samani. Sasa hizo warembo.
Salama.
Salama.
Nilikuwa na mazungumzo na nyinyi.
Mazungumzo gani?
Unajua warembo kama nyinyi, watoto wazuri, tunatakiwa tuende sehemu, tule, tunywe, pia tupate kuzungumza kwa muda mfupi kidogo hivi. Kwa sehemu ambapo ni faragha baina mimi na nyinyi.
Wewe kaka wewe. Hapo unavyotuona sisi sote ni wake za watu. Sawa? Kwa hiyo mimi naona ingekuwa vyema utafute vijana wenzako kwa sababu sisi wote tushawaiwa.
Sasa nani mke wa mtu hapa? Unavyotuona sisi hapa, hakuna hata mke wa mtu, hata ndoa hatuna.
We Flora we. Sisi sasa hivi tumetoka kliniki wote. Sasa sikia, mguu wako, mguu wangu. Naomba tuende nyumbani.
Yaani marafiki wengine bwana ukitembea nao nuksi. Yaani wewe tumesimamishwa hapa na gari zuri, unakosa bahati wewe.
We Flora we. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimekuwa rafiki yako. Ha? Hey. Haki ya Mungu.
Yeye ndo mtu akuja kufa maskini. Ukitaka kwenda wewe nenda. Mimi hapa hata sitoki. Niende wapi?
Flora na wazimu eh. Yaani ufanye ushenzi wako ni kuangalie uje uniletee magonjwa nyumbani. Flora, kama tulivyotumwa wote ndivyo tutakavyorudi wote. Sikuacha hapo uje uniletee magonjwa nyumbani kwangu.
Nani aondoke? Mimi siondoke. Niende wapi? Wewe ndo utakuja kufa maskini, muone kwanza. Kung'ang'ania tu.
Kwa hiyo wewe tamaa ya pesa ndio inakufanya ufanye ushenzi wako hapa nikuangalie.
Mwanaume mwenye pwi kutembea na gari nzuri, wewe unataka kuondoka hivi hivi.
Eh? Ndio tamaa yako ya pesa hiyo ndio inakufanya.
Wewe vipi?
Nimesema hivi tuondoke.
Ndio siendi sasa.
Tumeambiwa wote twende na tunarudi wote.
Siendi, nimekwambia siendi, achana na mimi wewe.
Ujinga unafanya kwa hospitali ndio unatosha.
He!
Jamani. Dada, kama haupo tayari kuungana na mimi, ni heri muache mwenzio, wewe uende.
We kaka wewe. Sijaongea na wewe. Naomba tuheshimiane. Sawa eh? Alafu Flora, unachokitafuta hivi karibuni utakipata.
Nenda bwana wewe. Kakangu, yule achana naye. Unavyoniona hapa, mimi nipo single miezi hiyo. Sina mpenzi, sina mchumba, sina ndoa, niko mweupe. Kwa hiyo unasemaje hapo?
Basi haina shida mtoto mzuri. Ingia ndani ya gari twenzetu.
We Flora, toka muda ule sasa hivi ndo narudi. Haya, Ulikuwa wapi?
Jamani, ya mambo ya duniani. Wewe kutoka kwenye mke mwenza sasa umekuwa mume wangu, unaniuliza ulikuwa wapi? Mimi nikiwa baa, nikiwa guest, nikiwa msikitini au kanisani, wewe hayakuhusu. Fanya mishe zako. Tunaelewana?
Hivi Flora, unajua shida ni nini? Shida ni kwamba tuna share mwanaume mmoja. Utakapozurura ukaokota magonjwa yako huko, na maana unaniletea mimi ndani, nitaathirika pia.
Happy happy. Yaani kushia mwanaume mmoja ndio imekuwa mwimbo wa taifa. Kwa hiyo hata nikienda kulala nikuage happy, mimi naenda kulala kwa sababu tunashia mwanaume mmoja. Nikienda kuoga happy, sasa hivi mimi naenda kuoga kwa sababu tunashia mwanaume mmoja. Kwa hata nikitoka nikuage. Mimi nimekuwa mtoto mdogo mpaka tunachungana hivyo. Natumia akili zangu. Sio mtoto mdogo, tusichungane chungane. Tuelewana?
Unavyoona na upole wangu unanizoea vibaya eh?
Kwa hiyo
Unavyoona ninavyokuwa mkimya kwako, naona unanipanda kichwani sasa hivi.
dada, tusisogeleane. Unakumbuka nina kijacho hapa eh? Naomba usinisogelee.
Walau ungejaribu kujali kuhusu mtoto. Unakizururisha tu huko na wewe mtoto afu unajifanya eti kijacho hapa. Ungekuwa unajali sasa hivi ungeamua kurudi nyumbani. Ungetoka kliniki ungenyosha moja kwa moja uje nyumbani. Unaamua kujipangia nyumbani kwangu, unakuja unavyojisikia na tatizo lako unatoka nayo huko.
Yaani mwanangu ninamjali, ndio maana namzululisha japo asikie hata upepo wa duniani. Maana huko ndani ni joto limezidi.
Ungekuwa basi unajali kuhusu mtoto, ungewahi nyumbani. Wewe mtoto umezidi, unadharau kwanza. Sita, unataka nini ungekuwa ni hapa. Wewe mwenyewe unaweza.
Shemeji. Vipi?
Amna shemeji. Karibu ndani.
Shemeji, mbona mlango mnaacha wazi au kukuona kuna wezi?
Flora. Ina maana hata geti hujafunga.
Sio shida zangu.
Shemeji, tuachane na hayo. Unamwona yule dada pale? Yule ndo dada ambaye nilikwambia, ambaye alikuwa anatoka na mume wangu, na pale alipo ana mimba yake.
Baby, nimesahau ufunguo wa gari. Nahisi nimewacha pale ndani. Basi wewe nikukute nje.
Fanya haraka, nataka niwe nyumbani.
Okay, sawa.
Mambo mlembo.
Poa.
Naona umepoa. Vipi, upo na mzee au upo mwenyewe?
Kuna jitu nimeliokoteza huko hata silielewi. Kama una shida na mimi chukua mawasiliano yangu.
Du. Ina kitu hiyo. Vipi, anytime?
Wewe si ushachukua tayari namba zangu, si uende?
Huyu ndo yule
Nisikize nikwambie. Tumepeana namba, ina maana utanipigia muda wote. Sasa mambo ya hapa uyaache hapa hapa, na mambo ya kule uyaache kule kule. Usiwe na kimbelembele na nyumba za watu. Sijui umenielewa?
fresh.
Shemeji, samahani. Najiona siko sawa.
Ina maana shemeji una mimba?
Ndiyo, nayo.
Wow.
Na hivi muda sio mrefu nimetoka kliniki.
Mimi naona jambo lilonileta hapa kwa leo limeshindikana, maana simuoni mumeo. Kwa hiyo mimi naona kama atakuwepo jamaa utanipigia simu.
Sawa, hapa ni nyumbani, unakaribishwa muda wowote.
Basi sawa shemeji, acha niende.
Ah, shemeji nikusindikize?
Haina shida.
Flora. Tena.
Haya basi, msindikize wewe.
Sasa hizi
Ongea kaka, mimi nataka na wewe sokoni.
Epi, vipi kuhusu ile jibu langu?
Jibu gani?
Ombi langu ndo lile la kila siku, nahitaji turudiane tu wapenzi kama zamani.
Za ndani kabisa. Shoga yangu ana mimba. Utaamua mwenyewe uzike ama usafirishe. Kwa maana unge tena hivyo na mimba yake ama upige chini. Kazi ni kwako.
Epi, ina maana umebeba mimba?
Kwani wewe ni lini uliniomba mimi nisibebe mimba?
Lakini nimekuuliza kistaarabu Epi, umeamua kubeba mimba?
Ali, na mimi nimekujibu kistaarabu. Ni lini uliniomba mimi nisibebe mimba? Haya. Wewe Judy, ni nani aliyokupa ruksa utangaze kwa kila mtu kwamba mimi nina mimba?
Na wewe lini ulinikalisha ukaniambia Judy usitangaze kuwa mimi nina mimba?
Haya, leo sasa ndo nakwambia sitaki kusikia ukiwaambia tu kama mimi nina mimba.
Ah, kuhusu hilo usijali, nitakufikiria. Lakini omba Mungu sana